Bilioni 6.1 kwa madaktari hao na sharti warejee kazini. Haya yanajiri wakati madaktari kupitia muungano wao KMPDU wakisusia majadiliano ya leo. Ian Keitani anatufungulia jamvi letu la taarifa.
Mgomo wa madaktari ukiingia siku ya 41, Waziri wa Afya Susan Nakhumicha amedai kuwa serikali itaelekea mahakamani iwapo wahudumu wa afya hawatasitisha mgomo huo.
Follow up to the doctor's refusal to call off the strike, we have instructed our council to immediately move to court and file the status report as to what we had agreed to and initialed on as a return to work formula. Equally, we will be asking our council to appeal to the court to review the orders that had been issued initially so that we are allowed to take the necessary action to ensure that Kenyans continue to enjoy healthcare services.
Akizungumza na wanahabari akiwa na kamati ya kitaifa likiongozwa na Felix Koskei pamoja na magavana, Nakhumicha amesisitiza kuwa serikali itatoa fedha zaidi kwa madaktari wanagenzi, bilioni 2.2 ikitolewa kuwalipa madaktari hao.
The ministry has received 2.4 billion for payment of internship. And I want to clarify that this 2.4 billion is available to the ministry up to June 2024. So the offer of 70,000 for those interns who need to be posted is still available, and this offer shall have to be renegotiated after June 2024.
Mwenyekiti wa baraza la magavana Anne Mumbi Waiguru amewasuta wahudumu wa afya kwa kufeli kufika kufanya mazungumzo, akiwataka madaktari kurejea kazini chini ya masaa 24.
It is most unfortunate that the doctors have deliberately refused and ignored or disregarded the courtesies extended to them. The doctors are therefore insensitive to the suffering and plight of the vulnerable Kenyans in dire need of health services. It was further agreed that the union shall immediately call off the strike, and the union members participating in the strike arising from the strike notice dated 6 March 2024 shall immediately return to work, but not later than within 24 hours of executing this date.
Aidha, ni afueni kwa kina mama baada ya serikali kukubali kutoa takriban shilingi bilioni 2 kwa mpango wa Linda Mama.
A total of 2.2 billion has been paid for Linda Mama arrears to all health facilities. Equally, 1 billion has been paid to all faith-based facilities that had claims. 1.5 billion has been paid to all government facilities that were owed.
Ian Keitani, Look Up TV.
Huku madaktari na serikali wakizidi kupimana nguvu.